Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni nukta na mada muhimu sana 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 katika jambo letu hili la dua na katika masala ya dua. Kichwa cha habari kinasema yafahamu mambo 11 muhimu sana katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yafahamu mambo 11 muhimu sana katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala usiyapuuze. Ndugu zangu, kwa nini tunasema haya? Watu wengi mara nyingi tunapeleka maombi yetu, tunaomba sana dua, lakini kwa bahati mbaya dua zetu hazijibiwi. Tunajiuliza, tunakosea wapi sisi waombaji? Ama wale ambao wanayoomba hizi dua wanakosea, au kitu gani tunafanya mpaka Mwenyezi Mungu hatujibu dua zetu? Sasa leo nataka nikupe siri ya mambo takriban 11 ambayo haya 11 ndiyo sababu ya sisi dua zetu zisijibiwe. Lakini ukiyafata haya 11 basi insha Allah dua zako zitajibiwa biidhnillahi taala. Kwa hiyo ni muhimu isikilize hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho na wala usirushe, ili upate faida katika haya 11 ambayo leo tunakwenda kuyaeleza biidhnillahi taala. Lakini kabla sijaeleza hayo 11, nitoe ombi langu tena ndugu zangu. Katika vile vifaa ambavyo nilikuwa nahitaji, imebakia taa kwa ajili ya kurekodia darasa za usiku, kwa ajili ya kurekodia darasa za usiku, kwa sababu usiku kunakuwa kumetulia sana, hata ukirekodi zile sauti zinakuwa haziingii. Sasa tunahitaji taa zenye nguvu, na taa unayohitaji ni ya gharama ya chini tu, si taa yenye gharama ya juu. Inauzwa shilingi 95,000 hii taa. Kwa muhisani yoyote, Muislamu yoyote, kama ataamua kununua na kunikabidhi, itakuwa kheri kubwa sana. Kama utainunua basi nipigie simu, mimi nitakufuata popote ulipo, nitakuja kuichukua hiyo taa. Zinauzwa Kariakoo nyingi sana, ukienda pale Makumbusho Mwenge zipo, ukienda pale Ubungo Mawasiliano pale zipo, zinauzwa hizi taa. Gharama yake ni shilingi 90,000. Aliyekuwa tayari kuinunua basi atanipigia kwa namba hii ya 0793 052 052. Hiyo ni namba yangu ya Voda. Na Airtel ni 0788 90 51 51. 0788 90 51 51. Sasa tuingie katika yale mambo 11 muhimu sana katika dua, na wala usije ukayapuuza. Hapa leo nimekuletea adabu sita kwanza za kuomba dua, alafu nitakupa na sharti 5 za kuomba dua. Yaani muombaji lazima apite katika sharti hizi 5. Ndio sehemu muhimu sana kusikiliza na kuzielewa ndugu yangu katika imani. Lakini la kwanza kabisa tutaanza na adabu. Adabu hizi ziko 6, ziko nyingi sana, lakini mimi nimekuchagulia zile ambazo ni mara nyingi sana tunakuwa tunazikosea. Nimekuchagulia hizi ziko 6. Nitaanza ya kwanza, ya pili mpaka ya 6, kisha baada hapo niingie katika yale masharti ya dua. Sasa adabu ya kwanza kabisa kwa muombaji dua, unapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha ya mwanzo ni at-taharatu fi majari dua. Yule muombaji dua atakiwa awe safi, awe safi kuanzia nguo, mavazi yake, na hata ile sehemu ambayo yeye anapoomba dua pawe safi. Mtume anasema inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyib, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na wala hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri. Alislam nadhifu fatanadhafu, Uislamu ni usafi, basi nanyi jisafisheni. Kwa hiyo muombaji dua sharti la kwanza lazima awe safi yeye mwenyewe kwa mavazi, na awe safi katika ile sehemu ambayo yeye anakwenda kuomba dua.
Hili ni sharti la kwanza, hii ni adabu ya kwanza katika zile adabu za kuomba dua. Ndio maana nikasema leo nitakupa adabu na nitakupa masharti. Hiyo ni adabu ya kwanza. Adabu ya pili kwa yule mtu ambaye anakwenda kuomba dua, adabu ya pili al-istiqbalu bil qibla, kuelekea kibla wakati wa kuomba dua. Na dua zake Mwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 90% alipokuwa akiomba dua Mtume alikuwa anaelekea kibla. Hii ni miongoni katika adabu ya mtu kuomba dua. Hii ni adabu ya pili. Adabu ya tatu ya muombaji dua, ihdarul qalbi, ahudhurishe moyo wake pale kipindi kile anapoomba dua. Akili yake, mawazo yake yawe pale anapokuwa yeye anaomba ile dua, kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni adabu ya tatu katika zile adabu sita ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi Ta'ala. Kwa hiyo ya tatu ni kuhudhurisha moyo wake pale anapoomba dua. Kwa ni vitu vya msingi sana kuvisikiliza na kuwa navyo katika akili yako, kwa sababu vinasaidia sana baadhi ya mambo. Yaani muda mwingine wewe utasema mimi dua zangu hazijibiwi, lakini kumbe wewe mwenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo unavikosea katika maombi yako. Sikiliza hizi adabu. Ukiziona utaziona kama ni simple sana, kama ni vitu ya kawaida mno, lakini wallahi ndio vitu ndio visababu vya watu ambao dua zao zinakuwa hazikubaliki kwa sababu hizi ambazo tunazozieleza hapa. Hizi ni sababu ambazo unaziona kama ndogo, basi hizi huenda ikawa ni sababu za mtu ambaye dua yake isikubalike kwa sababu hizi chache tu. Mtu anafikia dua yake mtu isikubaliki kwa sababu hizi chache. Kwa hiyo tunaelezana ili kila mmoja wetu azielewe, kila mmoja wetu azifahamu na aweze kuzifata hizi adabu za kuomba. Kwa hiyo ya tatu ni kuhudhurisha moyo wako pale unapoomba dua. Hii ni adabu ya ngapi? Hii ni adabu ya tatu. Adabu ya nne, salamatin fi ta'ami wa sharabi wa libasi, ni mtu kuwa salama kutokana na mavazi aliyovaa, kutokana na chakula alichokula na kutokana na vinywaji alivyovaa, alivyokunywa. Bi maana muombaji dua atakiwe mavazi yake yawe halali, chakula alichokula siku hiyo kiwe cha halali, na kinywaji alichokunywa kiwe cha halali. Wengi wetu tunaomba dua, maskini ya Mungu, utakuta mtu amevaa mavazi ya haramu, amekunywa, amekula chakula cha haramu. Hapa nikisema chakula cha haramu tuelewane, haina maana akala chakula ambacho Allah amekiharamisha, la, pengine amekula chakula amekipata kwa njia ya haramu, au amekunywa kinywaji amekipata kwa njia ya haramu, ama mtu huyo ameshiba au amevaa mavazi ambayo amepata kwa njia ya haramu. Kwa hiyo awe salama kipindi kile ambacho yeye anaomba dua. Na hapa nitawapeni mifano. Wazee wetu wa zamani, ilikuwa mtu akiwa na shida anakwenda kwa shekhe, bwana shekhe nifanyie dua. Shekhe anamsomea Ikhlas 2, Ikhlas 3, na kweli yule mtu baada ya siku fulani jambo lake linakuwa. Kwa nini wale dua zao zilikuwa zinakubalika sana wazee wetu zamani? Na walikuwa hawana elimu kubwa kivile. Wale walikuwa wanakula vyakula vya halali, walikuwa wanavaa mavazi ya halali, na walikuwa wanakunywa vinywaji vya halali. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua zao alikuwa anazikubali. Hii ni sharti la nne katika yale masharti, sharti la tano katika yale masharti ya katika hii ni adabu ya tano katika zile adabu za dua. Adabu ya sita na ya mwisho kabla sijaingia katika masharti, al-yaqin, ni mtu kuwa na yaqini katika dua, kuwa na yaqini katika dua. Nini maana ya yaqini? Ni maana mtu kuamini kwamba ninaomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipa katika kile ambacho ninachokiomba. Hizi ni adabu sita katika zile adabu za kuomba dua. Nimeelezea adabu za dua, sasa ninaingia katika sharti za dua. Na hapa tuelewane kitu kimoja, yani bora ukosee hizi adabu katika hizi adabu sita, bora ukosee hizi adabu lakini usikosee haya masharti. Haya masharti ukikosea sasa ndio dua yako haijibiwi kabisa. Yaani ndio dua yako haijibiwi kabisa. Ikosea haya masharti ndio ambayo ninakwenda kuanza kueleza haya masharti ya mtu kujibiwa dua yake, ndio ninakwenda kueleza sasa. Haya masharti ndugu yangu, mtu kama akiyatimiza sasa haya masharti, nielewe vizuri, mtu kama akiyatimiza sasa haya masharti, Mwenyezi Mungu atamjibu dua yake. Na Mungu anajibu dua kwa njia tatu. Njia ya kwanza, anaweza Allah akampa mwanadamu kile ambacho amekiomba au akambadilishia mbadala wake. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwa mfano, unaweza wewe labda ukawa umeomba Mwenyezi Mungu akupatie mtoto wa kike, wa kiume mfano, lakini katika nia yako wewe kwamba unaomba wa kike ili aweze kukusaidia, na ndio watu wengi tuna imani kama hiyo, Lakini Allah asikupe wa kike, wa kiume akakupa wa kike. Kumbe Allah kaangalia lengo, kajua nikimpa wa kiume atamsumbua, atakuwa teja, akakupa wa kike. Wako baadhi ya wazazi wana mabinti wa kike wanawasaidia kuliko hata wa kiume. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, huenda Mwenyezi Mungu asikupe kile unachokiomba akakuepusha na balaa zito ambalo wewe mwenyewe hulijui. Hiyo ni njia ya pili. Na njia ya tatu, huenda Allah asikuepushe na balaa, huenda Allah asikupe hapa duniani akakuwekea wapi? Akhera. Lakini haya matatu haya lazima yaendane na sharti hizi tano ambazo tunakwenda kuzieleza hivi sasa kwa yule ambaye anakwenda kuomba dua. Sharti la kwanza, al-ikhlas, ni mtu kuwa na ikhlas wakati anakwenda kuomba dua, kwa maana kwamba mtu huyo akusudie kumuomba Mwenyezi Mungu peke yake, yani afanye ile dua yake kwa ajili ya Mungu peke yake. Ud'u Allaha mukhlisina lahu din. Na hapa ndo watu wengi tunaferi, Sheikh. Watu wengi tunaferi katika sharti la kwanza hili, mkusudie Allah peke yake katika dua yako. Hii ni sharti la kwanza. Sharti la pili katika masharti ya dua, mutabaatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dua yako unapoiomba basi iombe katika mtindo ambao umefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isiwe dua ina mambo ya ajabu ajabu, Sheikh. Kuna baadhi ya watu wanaomba dua, mara mtu amewekwa duara anazungukwa, mara sijui mtu anaambiwa zunguka nyumba yako mara saba. Hapana, twende katika yale masharti, katika mtindo ambao umefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni sharti la ngapi? Sharti la pili katika ile masharti ya tano ya mtu kujibiwa dua zake. Sharti la tatu, athiqatu billahi ta'ala alyaqini fi du'a. Na hapa ndo sehemu nzito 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 sana. Athiqatu billah wal yaqini fi du'a, ni mtu yule anayekwenda kuomba dua asimpime Mwenyezi Mungu. Yaani usiende kuomba dua ukasema ah, ili jambo naliomba Mungu atanipa kweli hili. Yaani mtu anaomba afu anafikiria lakini itakuwa kweli. Usimpime Mwenyezi Mungu. Miongoni katika masharti ya dua athiqatu billah alyaqinu fi du'a, ni mtu kuwa na ithibati kwamba hiki ninachokiomba basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipa. Ni jambo la muhimu sana hilo. Na Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa unaamini kama Mwenyezi Mungu atanipa. Hili ni sharti la tatu katika masharti matano ya mtu kujibiwa dua yake. Sharti la nne, ihdharu alqalbi. Narudia tena hata kule katika adabu hili tumeliweka, ihdharu alqalbi ni mtu kuhudhurisha moyo wake pale kipindi kile anapoomba dua. Maana yake hapa nini? Yaani maana yake akili yako, mawazo yako, fikira zako ziwe pale unapoomba dua. Yaani kiasi kwamba hata kama mdudu ametua katika bega lako, wewe una habari naye, unaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihdharul qalbi ala dua, kuhudhurisha moyo wako pale unapoomba dua. Na Mtume anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yakbalu dua, Mwenyezi Mungu hakubali dua min qalbihi ghafilillah, kwa moyo uliopumbaa, kwa mtu ambaye moyo wake umeghafirika na Mwenyezi Mungu, mtu dua hiyo haikubaliwi. Hii ni sharti la nne. Sharti la tano, al-azmi, ni mtu kuazimia, yani usimtilie dhana Mwenyezi Mungu, yani ukaomba dua hali ya kuwa mguu ndani mguu nje, ukasema ah, Mungu bwana akitaka atanipa, asiponipa basi nitaangalia njia nyingine. Ukifanya hivyo tu basi Mwenyezi Mungu hajibu dua yako. Hili ni sharti la ngapi? Ni sharti la tano katika yale masharti ya mtu kujibiwa. Kwa tumeelezana haya kwamba kila mmoja ameshaelewa tayari, na kama mtu atakuwa na hoja na maswali basi anaweza akacomment maswali yake hapo chini ili mtu aweze kuelewa kwamba niombe kwa mtindo gani na vipi kafundisha Mtume Muhammad katika swala zima la mtu kuomba dua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.